Alipokwisha kumtenga Ibrahim na Lutu, maandiko yanasema Mungu akanena na Ibrahim. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ananena na Ibrahim, anamwambia mambo gani? Tukisoma katika ule mstari wa 14 kipengele kinachofuata, anamwambia inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Wito ambao Mungu kauweka ndani yako, kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani yako, haliangalii mazingira ulionayo yale yanayoonekana kwa macho ya nyama, yanaangalia mazingira ulionayo katika ulimwengu wa roho. Mungu alipotazama mazingira ya Ibrahim wakati huko na Lutu, aliona mazingira haya siwezi kuzungumza na Ibrahim. Kwa hiyo ilimbidi amtenge kwanza na Lutu ili apate nafasi ya kusema naye. Na alipokwisha kutengana naye, maandiko yanasema Mungu akamwambia Ibrahim, inua macho yako sasa. Inamaanisha Mungu alikuwa anamsubiria Ibrahim ile pointi atakapotengana na ndugu yake Lutu, ndipo aanze kuzungumza naye, ndipo aanze kumwonyesha zile baraka alizomwahidia wakati ule anatoka katikati ya baba zake. Wakati tunaamua kumpokea Yesu Kristo, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa ametuahidia. Mtu yeyote aliyeokoka, kuna vitu ambavyo Mungu ameviahidi katika maisha yake. Kwa hiyo Mungu anamwangalia na kumsubiria kwenye hatua ya pili, hatua ya kukubali kutengana na mazingira ambayo sio rafiki katika wito alionao. Sasa nimesema mazingira haya yanaweza kufurahishe sana, lakini Mungu anachoangalia, je, uko mahali sahihi na watu sahihi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akamtenga Ibrahim na Lutu, na alipomtenga akaanza kuzungumza naye. Anamwambia inua macho yako sasa utazame kutoka hapo ulipo. Yaani hata kama mahali alipokuwapo Ibrahim palionekana ni mahali palipokuwa pakavu, ni mahali pakame hapafai, lakini Mungu anamwambia kutokea hapo hapo ulipo, inua macho yako ukatazame baraka ambazo mimi nimeziandaa kwa ajili yako, zile ambazo nilikuahidi ya kwamba ninataka nikupeleke kwenye nchi ya kwako, nchi ambayo nitakufanya uwe mtu mkubwa katika dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akaanza kusema na Ibrahim, na alipoanza kusema naye katika kipengele kinachofuata anasema, akamwambia ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na magharibi. Alafu mstari wa 15 unasema, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Ndiyo ahadi ambayo Mungu alikuwa ameifanya na Ibrahim wakati anamtoa kwenye nchi aliyokuwepo na baba zake na ndugu zake. Alimwambia nenda katika nchi niliyokuandalia. Mungu alitaka kumestablish Ibrahim. Kwa hiyo alipotaka kumestablish ilibidi amtenge na wale ndugu. Na alipomtenga hapa anamwambia sasa inua macho yako kutoka hapo mahali ulipo, tazama upande wa kaskazini. Kama kuna mtu amewahi kuona mwisho wa upande wa kaskazini, basi anaweza akaniambia. Akamwambia tazama upande wa kaskazini. Ibrahimu akatazama hakuona mwisho. Akamwambia tazama upande wa kusini. Ibrahimu akatazama hakuona mwisho. Akamwambia tazama mashariki na magharibi. Ibrahim hakuona mwisho wake. Na ndipo Mungu anamwambia kwamba nchi hii yote uionayo nitakupa wewe pamoja na uzao wako, pamoja na watoto wako. Maana yake ni nini? Baraka Mungu alizoziandaa katika maisha yetu na utumishi wetu ni baraka ambazo hazina mipaka, ni baraka zisizo na kikomo. Kwa kadri tutakavyoinua macho yetu kuzitazama, ndivyo Mungu atakavyotupatia hicho tunachokitazama. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mungu anapotaka kudili na mtu, anapotaka kumtengeneza mtu, ni lazima aanze kutengeneza fikra zake kwanza, aanze kutengeneza mtazamo wake kwanza, aanze kutengeneza jinsi yule mtu anavyoyafikiria mambo, jinsi anavyoyatazama mambo, anayatazama kwa ukubwa wa namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahim, as far as you can see, kwa kadri unavyoona, kwa kadri uonavyo, nchi hiyo yote nitakupatia wewe na uzao wako. Sikia, faida ya Mungu kututenga, kututoa mahali tulipo, sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, ni kwa ajili yetu sisi na kizazi kinachokuja mbele yetu, ambacho hata Ibrahim hakuweza kukiona. Kumbe tupo akina ANYELWISYE tunakuja kupita kwenye kizazi cha Ibrahim.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, moja ya siri ya ufalme wa Mungu ni kuwatenga watu waliowakusudia kufanya mambo makuu katika dunia. Ni lazima akutenge ili uweze kusikia na kupokea maagizo kutoka kwake. Maana hataki upate ushauri kutoka kwa mtu yeyote. Sio kutoka kwa mchungaji wako, sio kutoka kwa nabii wako, sio kutoka kwa mzazi wako. Anataka upate ushauri kutoka kwake yeye mwenyewe. Nimesema sio vibaya kupata ushauri kutoka kwa watu, lakini Mungu kwanza ndiye anayekuambia kitu cha kufanya juu ya utumishi aliyokuwekea ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo basi tukae tukifahamu ya kwamba Mungu alitaka kuanza kubadilisha sasa fikra za huyu mtumishi wa Mungu Abraham, kwamba usilitazame hili bonde na kuliona kuwa ni kavu, ukaona ya kuwa Lutu amefanikiwa sana, Lutu amepata sana kuliko wewe. Hapana, tazama kuanzia hapo ulipo mpaka kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Kwa kadri unavyoweza kuona ndivyo nitakavyoweza kukubarikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, tuko mahali hapa, Mungu ameweka kusudi tofauti ndani ya mioyo yetu. Na kila mmoja Mungu anatamani aende extra miles. Mungu anatamani aende katika maili nyingi zaidi. Lakini anakutaka ujitenge na baadhi ya watu, ujitenge na baadhi ya mazingira. Baada ya wewe kuweza kujitenga na kukubali, ndipo Mungu atakapoanza kukuonesha. Na Mungu anapoanza kukuonesha, basi fungua macho yako, jitahidi kutazama, maana kwa kadri unavyotazama ndivyo Mungu anavyokubariki. Kwa kadri unavyotazama ndivyo Mungu anavyokubariki. Na hakubariki wewe peke yako, anakubariki wewe pamoja na uzao wako. Sasa mambo unayoyatazama, je, yana uwezo wa kuridhisha na ndugu zako na uzao wako? Bwana Yesu atusaidie sana. Katika mtazamo wangu mimi wa maisha yangu, chochote ninachokiwaza kukifanya sikiwazi katika skeli iliyo ndogo. Nilikuwa nikiwachekesha wazee wangu, nikawaambia nimepata wazo la kufuga mbuzi. Nataka kufuga mbuzi kama 2000 hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiangalia utasema huyu jamaa sasa kama vile zimepinda kichwani. Lakini la hasha. Kwa sababu chochote Mungu anachonipa kukiona sio kwa ajili yangu mimi peke yangu, ni kwa ajili ya uzao unaokuja. Kwa hiyo chochote ninachotaka kukifikiria, sitakiwi kukifikiria katika level ya mimi hapa na mke wangu. Natakiwa kufikiria katika level ya kizazi cha tatu na cha nne. Watakuta hiki ninachokifanya siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo chochote ninachokifikiria, sifikirii kwenye moja na mbili. Nafikiria kwenye makumi elfu ambayo Mungu anayaleta baadaye baada ya kwangu mimi. Hata kama sitawaona kwa macho, lakini katika ulimwengu wa roho ninawaona na ninawaandalia huo urithi ambao Mungu amenipatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ninachotaka nikuambie ni nini? Chochote unachokiwaza katika maisha yako, tanua mipaka ya kukifikiria kwako, tanua mipaka ya kukitizama kwako. Usikifikirie katika skeli ya kujishibisha tumbo lako. Usifikirie kwa skeli ya kujishibisha wewe na mke wako. Ibrahim angeweza kutazama mifugo alionayo, ilikuwa inamtosha kwa ajili yake yeye na uzao alionao kwa kipindi kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anayo mission kubwa ambayo ameiweka ndani ya moyo wako, na anatamani kuona unaitazama katika viwango vilivyo vingine. Natamani mambo haya ningejifunza nikiwa na umri wa kinadani. Bwana Yesu atusaidie sana. Natamani sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anasema kwa kadri uonavyo. Unajua umri pia unatufanya tuwe na limitation katika kuwaza. Tukifikiria unaona kesho yangu hii hapa ni kama vile ninaondoka. Ukifikiria unasema mbona sasa nitaondoka hata ili jambo halijaanza kukomaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mtoto kama Dani hapa afikirii kufa huyu. Yaani ukimkuta mtoto kama Dani anafikiria juu ya kufa, mtoto mwenye miaka 13 anaanza kufikiria juu ya kufa. Aisee, hiyo ni hasara ambayo haijawahi kutokea. Lakini mtoto kama huyu akianza kupata maono leo, inamaanisha kufika miaka 26, miaka 50, huyu mtu atakuwa ameacha urithi kwa wana wa wanae. Na ndiyo maandiko yanasema huyo ndiye mzazi aliye mwema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ninapozungumza mambo haya, sizungumzi tu kwa ajili yetu sisi watu wazima. Ninazungumza hata kwa wale ambao wanaonekana ni watoto. Hii ni mbegu ninaipanda mioyoni mwao, na Mungu wa mbinguni akaisaidia ikaweze kuzaa matunda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahim kwamba nchi hiyo uionayo nimekupa wewe pamoja na uzao wako. Watu wa Mungu, tumetengwa katika familia zetu ili tulete mabadiliko makubwa katika hizo familia. Tumetengwa na jamaa zetu, tumetengwa na mambo mbalimbali ili Mungu ajipatie watu walio hodari katika taifa. Bwana Yesu atusaidie sana.